Ya, nafikiri tulio wengi tunafahamu kuwa Aziz Ki na Hamisa Mobetto kwa sasa ni mke na mume. So hii imekuwa ni stori kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini tumeona kwenye mitandao ya kijamii kila mtu ametoa maoni tofauti tofauti kuhusu mahusiano madhima ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. So kwa mwanzo tulikuwa tunaona ni wachumba, lakini naweza nikasema ni mahusiano ambayo yalikuwa yameanza kama masiala, lakini mwisho wa siku ndo kama hivi tunaona ni mke na mume tayari. So katika hili kila mtu ameweza kuongea la kwake ambalo analiona yeye kwa mtazamo wake. So tulio wengi tunafahamu kama Hamisa Mobetto tayari ni mama wa watoto wawili, ila kwa Aziz Ki so imekuwa ni ngumu sana kujua. Lakini kubwa zaidi kwa wadau tofauti tofauti ni kama wamemtupia madongo Aziz Ki kuweza kuoa mwanamke mwenye watoto wawili, tena kwa mali ya kutosha kabisa. So hivyo baadhi ya wadau tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii wameliona hilo, na wengine wakidai kuwa, na wengine pia wakiulaumu uongozi wa klabu ya Yanga kana kwamba wameshindwa kumpa Aziz Ki ushauri kabla ya kwenda kuoa. So vitu kama hivi hapo, lakini kuna hii ambayo alikuwa ameiongea Mr. Mwanya. Nafikiri tulio wengi tunamfahamu Mr. Mwanya kama ni comedian ambaye anafanya vizuri kwa hapa Tanzania, na yeye ameweza kutoa yake ya moyoni kuhusu hii ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Hebu msikilize hiki alichokuwa ameweza kukiongea Mr. Mwanya. Je, kina ukweli ndani yake au ameongea tu ili kuburudisha? Kwa maana tulio wengi tunafahamu kama Mr. Mwanya naye ni mmoja ya makomedian. So kwa hiki alichokuwa ameweza kuongea, hebu tujaribu kukijadili, alafu utashusha komenti yako. Ya, nafikiri nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. So shusha komenti yako.
Mwanaume unawezaje kumwoa mwanamke mwenye watoto watatu, baba tofauti tofauti? Na wala nisipinde kona kona, nilikuwa najiuliza swala la Aziz Ki, yani Aziz Ki anawezaje kumwoa binti ana watoto watatu, alafu wale wazazi wa wale watoto wapo hai, masuala ya viporo, masuala ya nini? Nikawa najiuliza ana moyo wa aina gani huyu baba, lakini nimekuja kugundua ni moyo wa ule moyo una asili ya Burkina Faso, ule sio moyo wa Tanzania. Kwa Mtanzania sidhani kama kuna mtu anaweza, mwanaume wa Kitanzania sidhani kama kuna mwanaume wa Kitanzania anaweza, ila ule moyo wa Kiburkina Faso yani unastahimili mambo mengi, unastahimili.